Alama ya subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Bongo One Media, karibu tena katika dawati letu la michezo, tukizidi kukuangazia habari ambazo zimejiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Ndani ya Simba kimeumana, ndani ya Simba kimeumana. Nikisema hivyo nadhani inaeleweka. Kocha mkuu wa Simba, nikianza na kocha mkuu wa Simba Pablo Franco Martins, almanusra atimliwe ndani ya Simba katika michezo iliyopita kwa matokeo mabovu ya draw zisizokuwa za msingi na kuwapotezea matumaini ya kutoa ubingwa msimu huu. Lakini wakampa mechi moja ya FA kwamba basi option iliyobakia ni ahakikishe Simba inachukua ubingwa wa FA, na mchezo ambao ungeweza kufanya Simba wanaendelea kupambania kombe hilo ni mchezo wa leo Yanga dhidi ya Simba, hatua ya nusu finali, na Yanga wameiondoa Simba. Usisahau kwamba malengo ya Simba msimu huu mara baada ya kuondoshwa hatua ya pili kombe la kabingwa wakaangukia shirikisho, ilikuwa ni kombe la shirikisho wafike hatua ya nusu finali, wakaishia robo finali, hawakutimiza malengo. Ilikuwa watetee ubingwa wa ligi, tayari hawana matumaini ya kuchukua ubingwa wa ligi. Ikabaki wapambanie shirikisho la Azam Sports, matumaini yamekata. Sidhani kama wana la ziada zaidi ya hiki alichokisema Mohamed Dewji, ambaye ameshauri bodi ya wakurugenzi ikae ifanye maamuzi mazito, ikiwezekana ni kutengeneza au kusafisha kila ambacho anahisi kinastahili kusafishwa kuelekea msimu ujao. Nitaomba nikusomee kile alichokisema Mohamed Dewji baada ya matokeo ya leo, yani mara baada ya Simba kuondoleshwa katika mashindano ya kombe la Azam Sports Federation Cup, na kama ambavyo nilikujuza kabla kwamba Pablo Franco Martins amepewa mchezo huu wa nusu finali, asipotinga finali basi mkataba wake unaishia hapo. Na baada ya mchezo Mohamed Dewji ambaye ni rais wa heshima wa Simba lakini pia mwekezaji wa timu hiyo ameweka ujumbe ambao moja kwa moja unaashiria magumu yanayoenda kutokea au maamuzi magumu wanayoenda kuyafanya, sio tu katika benchi la ufundi bali hata katika wachezaji. Kuna wachezaji ambao Simba wanaenda kuachana nao na ni orodha kubwa ambayo tulishai kuleteaga mwanzo, lakini pia hata benchi la ufundi wapo ambao wataondolewa, lakini pia akiwemo na kocha Pablo Franco Martins. Lakini pia kupitia ujumbe wa Mohamed Dewji akizungumzia swala hilo kwa uzito kabisa baada ya mechi, na ni dakika chache baada ya mechi, Jemedari Saidi naye kauchukua ule ujumbe kauposti kama ulivyo, afu na chini kaweka caption yake. Lakini moja kwa moja nianze na caption ya Jemedari Saidi kisha tusome ujumbe wa Mohamed Dewji. Jemedari Saidi anasema hivi: nilikuwa hapa Tegeta naangalia mechi ya Yanga vs Simba. Shabiki mmoja wa Yanga akawa anamwambia mwenzie wa Simba ambaye walikuwa wanabishana kwamba subiri mechi iishe, Mohamed Dewji atapitisha fagio kwenye timu lenu. Nilivyoona hii tweet nimecheka sana. I say people can predict the future, kwamba watu wanaweza wakatabiri kinachoweza kutarajiwa na ikawa. Watu walikuwa wanasema hii mechi ikiisha hivi Yanga akishinda dhidi ya Simba basi Mohamed Dewji atapitisha fagio, kama sio kufukuzwa kwa baadhi ya wachezaji basi benchi la ufundi na kocha wanaondoka. Na ujumbe wa Mohamed Dewji ambaye ni mwekezaji na bosi wa Simba uko kama ifuatavyo. Anasema hivi: this has been the worst season for Simba in last 5 years. Kwamba huu ndio msimu ambapo Simba wamepoteza katika misimu mitano ambayo imepita. Yaani katika misimu mitano iliyopita huu ndio msimu ambapo Simba wamepoteza. Wamepoteza ngao ya jamii, wamepoteza ligi kuu, wamepoteza FA. Lakini ujumbe wa Mohamed Dewji tena anaendelea tena kusema hivi: the board need to make tough decision on the way forward. Yaani ili kusonga mbele, anasema bodi ya wakurugenzi ya Simba inaipashwa kufanya maamuzi magumu ili waweze kusonga mbele. We need to overhaul our team and strategy and go back to the drawing board. We lack the motivation, passion and hunger to win trophies this year. So anaenda kufanya maamuzi magumu kuhusiana na haya yaliyotokea msimu huu. Nadhani wanajipanga kwa ajili ya msimu ujao ili wafanye vizuri zaidi. Huyo ndio Mohamed Dewji, boss wa Simba, rais wa heshima, mwekezaji wa timu ya Simba. Mambo ndivyo yalivyo. Anakuambia kwamba wanapaswa wafanye maamuzi magumu mara baada ya msimu kukosa makombe katika misimu mitano iliyopita. Misimu mitano iliyopita msimu ndo amepoteza zaidi. Sasa hapa atakuwa anajiuliza kwa nini wamepoteza msimu huu. Kwa hiyo anasema bodi ya wakurugenzi inaenda kufanya maamuzi magumu muda wote kuanzia sasa, na Rais Pablo hatokuwa kocha wa Simba.
Kwa taarifa zilizopo hadi sasa na hiki alichokiandika Mohamed Dewji, lakini pia na baadhi ya wachezaji na ripoti nyingine tutaendelea kujuza baada ya matokeo ya leo. Ni sehemu yako tu kujidai kwenye upande wa comment, comment section. See you next time, bye bye.